Ya, tumepata mwaliko kutoka kwa klabu ya Al Hilal ya Sudan ambapo wameandaa mashindano madogo ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya timu mbalimbali, na sisi wametualika kama wageni waalikwa kwenye mashindano hayo, mashindano ambayo tulianzisha mwaka 2020 ambapo tuliwaalika wao Al Hilal, tukawaalika na TN Club Mazembe. So safari hii wameandaa wao Al Hilal, wametualika na sisi kwa kufahamu umuhimu wa jambo hili tumekubali mwaliko huu, na kikosi chetu kitaondoka hapa Dar es Salaam alfajiri ya tarehe 26 kuelekea Sudan, na tutacheza mchezo wa kirafiki wa kwanza dhidi ya Asante Kotoko kutoka Ghana ambayo itakuwa ni tarehe 28, na tarehe 31 tutamalizia na Al Hilal wenyewe hapo Sudan, kwa maana wenyeji wetu, na baada ya hapo tutarejea Dar es Salaam, na tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Ata Sports ya pale Djibouti. Ata Sports iko hapa kwa ajili ya pre-season, ni ile timu ambayo anachezea Alexander Song pamoja na Solomon KALOU. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa ratiba yetu ya mechi za kirafiki kwa kipindi hiki ambapo kuna mapumziko na kuna majukumu ya timu ya taifa. Tutakwenda kwenye mechi hizi za kirafiki tukiwatumia makipa wetu wawili, Ali Salum pamoja na Ahmed Fresh ambaye ni kijana wetu kutoka timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Ni kipimo sahihi sana unapokwenda kucheza mashindano ligi ya mabingwa Afrika, lazima upate test kutoka kwa watu mbalimbali, timu mbalimbali kubwa kutoka Afrika. Al Hilal ni kipimo sahihi sana unapokwenda kucheza na Nyasa Big Bullets. Asante Kotoko ni kipimo kizuri mno unapoingia kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe binafsi yake ameridhika na anaona kwamba ni kipimo sahihi sana kuelekea michuano yetu ambayo iko mbele yetu.